Umeona Banda ile kakosa ile ile ndo tulikuwa tunamaliza kabisa, lakini imekuja Mungu sio Asumani, Banda amekosa.
Ndo tuseme sasa mbio za ubingwa habari imeikwisha hapa leo Chamazi.
Hapana, ni bado mechi bado nyingi sana, lakini pia ili awe bingwa anatakiwa kwenye ashinde mechi zaidi ya tatu, alafu sie tupoteze poteze, ili mradi sisi hata tukishinda mechi zetu tusimfikie. Hapo ndo ubingwa. Ile dharau ya kusema sisi tumekata tamaa mapema, yani ashinde kama tunavyokuaga sisi, tuna pointi 10, tunatangaza ubingwa japo tuna mechi 4 5, hiyo hawezi. Asisubutu hiyo na hawezi.
Gepu sasa limekuwa kubwa baada ya sare ya leo.
Hata mwanzoni zilikuwa zaidi ya 14, lakini zikaja zikapungua. Gepu kubwa si pointi 10 tu. Ni pointi 10 tu, 10 sio nyingi.
Unaona kuna timu ambayo inaweza ikamzuia baada ya nyie kushindwa kumzuia Yanga kwa kiwango alichokuwa nacho.
Ziko timu zinataka kushuka daraja kwa sababu kama unavyojua timu yao wao wakikutana na timu inayotaka kushuka daraja wakiuma meno wanapoteza, lakini wakikutana zile za afadhali kama vile Dodoma, unaona chini kuna watu 7, ndo vile unaona yale mambo ya kipa anautia nyavuni, ambayo hata nikikamie kipa ule upumbavu sifanyi, ndo yale. Kwa hiyo yale ndo yanayofanya ile. Kwa hiyo ina maana wanaweza kuchukua ubingwa huku bosi anakorofuka, roho inamuuma, ubingwa anaupata wa namna gani? Watu wanavuja jasho au watu wanafanyaje? Kwa hiyo hiyo ndo inayojulikana.
Kwa hiyo hamtaki kuachia hata nukta moja, kwa sababu tarehe 28 pia mnaenda kukutana nao pale CCM Kirumba.
Hiyo ndo watajua nani anajua mpira. Tunapoenda kule kwenye FA, nani ndo wao watajua nani alikuwa vizuri kwenye hii ligi na nani alikuwa mbaya. Hapo ndo watajua Simba hii kumbe kweli ilikuwa na haki kucheza kimataifa kuliko timu nyingine yoyote ile.
Kwa hiyo kinachoonekana sasa kwa maneno yako, matumaini yenu Simba nyie sasa yapo kwenye kombe la shirikisho, sio ligi tena.
Hata ligi tupo, si kwa sababu si bado. Kwa sababu ni bado. Yaani hata Mpogolo kasema watili wandu Mungu pakatali. Ogopa watu, Mungu yuko mbali. Kwa hiyo huwezi kujua. Alafu Mungu shibidu wa kunaika uyapasi, wapasi kaenda kunai.
Wakunani na wapasa genda kunani.
Mungu anageuka, wajua anaweza kuja chini, wa chini anakuja. Uliona hata kwenye makundi unaona Al Ahly siku tulimuondoa yeye juu na akachukua kombe la klabu bingwa, lakini juu kule tulikuwa sie Simba. Kwa nini tusipewe sie? Lakini sie tulitoka. Haya ndo mambo yalivyo ya mpira. Kwa hiyo wala hatuna wasiwasi nayo, waache wacheze ili wanani wajitahidi sana. Tunajua wana hamnalo ili kombe, wana kiu, ndio maana hata ile kelele sijui ya Mayele sasa hivi imekwisha kwa sababu wamejua kwamba alcohol ya Mayele kufunga hakuna tena. Ina maana amekuwa wa kawaida tu, akiangalia Job Mpole kule.
Kwa hiyo dawa imepatikana sasa, hatetemi.
Sio dawa. Mayele unajua anafunga, yani nikikuhesabia zaidi ya mechi 6 wewe mwenyewe unaweza kusema kweli. Uliona beki wa Namungo mpira kaukwepa, Mayele akaenda kufunga. Sasa ina maana kama vile safi, lakini kuna timu zinazoshuka daraja wanakwenda Inonga kawaambia huyu si unajua anakabika, basi mwalimu Inonga kawapa dawa. Kila mtu akienda anatembea na Mayele na si hatutaki kushuka daraja, basi hawafungi. Unasemaje juu ya hilo?
Maneno ya mashabiki wa Simba sasa kuelekea tarehe 28.
Tunasema tunakwenda kule. Mnyakyusa akasema tubuke bukile ndaga, wote twendeni tukafurahi pamoja. Kwa hiyo wote sie tumejipanga kwa ajili ya kwenda kutetea kombe letu lile la FA, na lishafika, na siku zote kama tunavyosema kwenye FA Yanga sisi hatuzidi chochote. Historia inasema akikutana na sisi tunamwadabisha, kwa sababu nyuma anapita kwa ubadhirifu, hakupaswa yeye kupita. Kwa hiyo amepita kwa ubadhirifu, basi sisi tunaenda kumhukumu arudi kule alipotoka, kwa sababu hakupaswa yeye kupita. Ina maana kwenye kupita alinyongwa yule alomdhulumu, tunaenda sisi kumlipia deni lake Geita. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi.
Na Mwenyezi Mungu analipa hapa hapa.
Kabisa. Na yani kwa Simba sisi kama mfano yeye akifanya nani na sisi tutamlipa sana.
Wala ategemee mpaka ufike mbali.
Akifanya hivyo tu waga tunamlipa hapa hapa. Kama unavyoona nyuma huko tulimtiaga 4, alimdhulumu Kagera. Yaani sisi kila anachofanya yeye sisi ndo tunaadabisha. Hii ndio ukubwa wa mabingwa wa nchi. Yaani wao wananchi tunaowamiliki, sie mabingwa wa nchi. Mwananchi wetu mmoja akionewa tu basi yule bingwa tunaenda kumwadabisha. Tulimwadabisha 4 hapa, alimdhulumu Kagera. Kama unakumbuka kombe hili hili la FA. Lakini pia tukamuonyesha ukubwa wetu. Alitaka akasema oh, kule shamba la mpunga Kigoma hatoki kwa sababu yeye kazoea biriani kwa Mkapa. Tukaenda kule kule kwenye shamba la mpunga tukampiga. Na walibaka wengi, na mzee wao mzee Mpili alisema kashaimaliza. Okakaa tukaona kumbe ndumba hazifai.
Kiko wapi alichokimaliza?
Wanawaita nyie ndo wazee wa ndumba baada ya kuwasha moto kule.
Wewe uoni, labda tukuonyeshe, hujaona hata mechi zote, hata Zanzibar ile uliona ile Shutikali TV alichukua yule goalkeeper akaambiwa umesahau kule ilizi yako, akaenda akaichukua golini kule akaichomoa, akampa yule nani pale kiongozi wao mmoja wa benchi la ufundi, rudisha kwa babu. Au kuona we? Hao ndo hao wa ndumba wanajulikana.
Kwa wao ndo wataalamu zaidi yenu.
Sana. Zaidi yetu sisi tukiamua kuwakomesha, tukiingia msituni hawatuambii kitu. Lakini kwenye hapa sisi tunajiandaa kule sasa, afanye kila anachofanya, afanye ndumba zake zote, Mwanza atoki. Ifike tu tarehe 28 tukamuonyeshe cha mtu mfupi kwamba kinaishia begani. Tutaenda kumuonyesha Mwanza.
Asante sana.
Haya, asante.